Sasa sisi tumekuja hapa kwa sababu mtoto wetu amepotea, is now 3 weeks. Mwenye ameiba huyo mtoto ako naye hapa wiki 3, hatujui nini inaendelea. Lakini kufika hapa na tumekuja na watu wa KUPPET ambao ndio walimu wanafanya kazi na huyu mzee ambaye ana shida. Kufika hapa, polisi wa matako matako. Kufika hapa, kuna mama hapa, polisi wa matako makubwa. IG, IG, IG. Huyu mama ambaye ametutukana leo, mimi ni MCA wa Airport Ward. Mimi ni MCA wa Airport Ward. Mimi ni kiongozi. Hadi wanatutukana.
Kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi?
Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mwalimu, which is worse? Si ndio huyo mheshimiwa? Tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Lakini rais, hata wewe, hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni alisema? And I want to ask the president to remember that he was in Hague, charged with the crimes against humanity. You must remember that journey to The Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani? Si ndio? So mimi nimefurahi sana kwamba Mungu amenipatia nafasi hii niwe kiongozi wa Kenya. Mimi ambaye nilikuwa mtu mdogo, sijulikani, familia yangu haijulikani, kutoka mahali kidogo. I am a very proud president of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii, na nitafanya.
Huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women.
Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi, na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wamama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay, fine, we will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima. Wacha nikwambie Mejja Donk, usikashifu hawa viongozi. Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana anatembea, kama umemwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hii.
Tutaweka bilioni 50 kwa kina mama mboga na bodaboda hawa. Tutawatoa kwa CRB na Fuliza. Kila mwananchi ata
Na kutengeneza picha kama wameweka mtu kwa jeneza na wanaweka jeneza kiongozi wa taifa. Mimi nataka niulize, and I want to ask this question to every parent in our country, and particularly the church leaders who are defending this bad behavior, and all those politicians, including those who don't agree with us politically, who are defending this behavior. If tomorrow your child goes to school today, and another child whom they share the same class sends a picture, the same picture, when your child has been put in a coffin, will you still defend that behavior? Because when that message is sent to your child, what is that errant child saying? He is threatening your child that I will kill you. And we are here clapping for behaviors that have been perpetuated for a long time. I want to assure you, Your Excellency, myself and our team in Interior, we are going to relook at this behavior, and we will make sure that we will charge all of those who are using this social media to threaten others, because if we don't do so, we will not have a country that is in order. We must bring order to our country because we want Kenyans to live in a nation that is orderly. And we want those who are in charge, those who are in public service, those who are in politics, wa support rais wetu kuhakikisha kwamba nchi yetu.